Yes, Wilson Oruma anasema kupitia vilabu 10 barani Afrika msimu 2023 2024 kama ifuatavyo. Al Ahly anashika nafasi ya kwanza kutoka Misri, nafasi ya pili yupo Wydad kutoka Morocco, nafasi ya tatu yupo Esperance de Tunis kutoka Tunisia, nafasi ya nne yupo Raja Casablanca kutoka Morocco, nafasi ya tano yupo Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, nafasi ya sita ni CR Belouizdad kutoka Algeria, nafasi ya saba yupo Simba Sport kutoka Tanzania, nafasi ya nane ni Petro de Luanda kutoka Angola, nafasi ya tisa yupo Pyramid kutoka Misri, nafasi ya 10 yupo Zamalek kutoka Misri. Mzee wa Jambia amesema zamani tulikuwa tunadanganywa kuwa timu kama Zamalek na Pyramids zipo juu barani Afrika kwa sababu zipo Cairo, makao makuu ya CAF yalipo. Kumbe zilikuwa kamba tu na namna ya watu kutaka kukwepa uwajibikaji. Zamalek sokoni thamani yake ni bilioni 64, ni mara tatu ya thamani ya Simba Sport. Pyramid ana thamani ya bilioni 54, ni mara mbili ya Simba Sport. Hapo labda Simba Sport anaweza kubishana na Petro de Luanda kutoka Angola. Kwa lugha rahisi ni kusema Simba Sport wanapigana kwenye uzito ambao sio wa kwake, lakini bado wanashinda, punching above weight. Ukitaka kuwa mkubwa barani Afrika ni kuhusu consistency, ni kuhusu kufanya matendo yanayofanywa na wakubwa wenzako kila msimu. KUDOS Lunyasi and hope usajili wenu season hii unalenga kuwapeleka juu zaidi ya hapo. Note, Sol, sogeza tena chini utakuta jina lako Violence. Ni uchambuzi wa Wilson Oruma akisema mara baada ya Simba kuingia kwenye top 10 na akishika nafasi ya saba barani Afrika kwa ubora wa kikosi walichonacho. Hizi ni takwimu za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambazo zimetolewa kuelekea kwenye Champions Ligi na Super League msimu huu ambao inakwenda kutimua vumbi kuanzia mwezi Oktoba. Je, nini maoni yako ikiwa Young Africans wametupwa nje ya rekodi hizi ambazo zinachukuliwa kwa takribani miaka 5 iliyopita? Kumbuka Young Africans wamekuwa bora katika msimu 2023 2022. Hivyo basi hawezi akaingia kwenye ubora wa timu ambazo zimekuwa consistency zaidi ya miaka 5.